Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Mafinga Matrida Daudi Yasin amelishukuru baraza la madiwani kwa pongezi waliotoa kwa idara hiyo ya huduma ya afya na kueleza kuwa hiyo ni hatua kubwa sana katika idara hiyo na hivyo wataendelea kujipanga zaidi katika kuboresha huduma za kiafya hasa kwa kina mama ama mama na mtoto.
Kwetu kama idara, hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa watoto wote waliozaliwa katika robo hii ya kwanza, hakuna mtoto ambaye amekuwa na maambukizi ya VVU. Wamama wote ambao wanakuja kuanza kliniki wanapimwa maambukizi ya VVU. Lakini baada ya kupimwa wanafuatiliwa kwa ukaribu kwamba wanatumia dawa ili ya kwamba atakapokwenda kujifungua mtoto asipate maambukizi.
Aidha, Matrida Yasin ameeleza wanavyofanya ama kuzingatia zaidi usalama wa mama na mtoto kwa mama anapojifungua, huku usalama wa mtoto baada ya kuzaliwa.
Pindi tu mtoto anapozaliwa anapimwa, kama hana maambukizi anaanzishiwa dawa kwa miezi 4, na katika kipindi hicho chote mama anakuwa anafuatiliwa kwa ukaribu kuhakikisha kwamba hasababishi maambukizi mapya kwa mtoto ambaye amejifungua.
Kumbuka kuwa haya yameelezwa na ndugu Matrida muda mchache baada ya kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika siku ya jana katika halmashauri ya mji wa Mafinga, ikiwa tu ni robo ya kwanza kwa mwaka huu 2023. Hii ni Alama News. Waweza kuwa pamoja nasi katika mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Langu jina ni Sifali kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.